Well, moja kati ya mwanaharakati ambaye of course harakati zake za sasa hivi ni kuhakikisha kwamba anaondoa mziki wa mapiano Tanzania, sijui unaelewa, na kuipeperusha tena bendera ya Bongo Flava. Hapa namzungumzia mtu mzima Shetta the Shetta the Shetta. Yeye kwa upande wake bana ameamua hii vita iendelee kuwa kubwa, na kwa sasa hivi ameamua mpaka kuigusia upande wa serikali, sawa, imradi waweze kumsaidia kwenye hili katika kurudisha mziki wa Bongo Flava to the map. Sijui unanielewa. Sasa kupitia katika Insta story ya kwake mtu mzima Shetta, ameandika hivi: tulipata tuzo na heshima kubwa kupitia mziki wa Bongo Flava. Sasa hizi mapiano zenu tuzo tutazisikia kwenye bomba. Hashtag umenipata. Akawa amemtagi Rais Samia, akawa amemtagi Mwana FA, akawa amemtagi na BASATA, Baraza la Sanaa Tanzania, na akawa amesema mtusaidie, sijui unaelewa. So hicho ndo kitu ambacho mtu mzima Shetta by the way amekiandika. So I don't think, vipi kwa upande wako unahisi hili linaweza likawezekana kwamba Bongo Flava ikarudi kwenye map na huu upepo wa mapiano? Of course tunafahamu ni mziki ambao unafanya vizuri. Kuna watu ambao pia hatukuwategemea kama wangeweza kufanya mapiano by the way, mpaka sasa hivi na wenyewe wanafanya, mtu mzima kama Alikiba, Fid Q, Farid Kubanda. Umeona ni moja kati ya watu ambao wanafanya pia mziki wa mapiano. So I don't know, angekubali kuendana na upepo au what do you think kuhusiana na mziki wa Bongo Flava? Na unahisi kuendelea kuirise mapiano na kuishikilia ni kuua kabisa game ya industry ya Bongo Flava? Tuambie hapo chini kwenye comments. Mimi naitwa Zakusha De La Cruz, lakini pia hii ni B Plus Trending, so usisahau kusubscribe, kucomment na kulike katika YouTube channel yetu.